Makofi mazuri. Na wewe uamini tu atafanya kitu, ahadi zake ni kweli, alisema mwenyewe. Tunakwenda kumtukuza Yesu. Ichangamsha mioyo tayari, maana moyo uliochangamka basi ni dawa nzuri. Usije mbele za Bwana Yesu ukiwa moyo umepondeka. Mungu hakai hapo, anakaa mahali moyo umechangamka. Una shida lakini ni kama ambaye huna, wewe unamtukuza Yesu, maana yeye ndiye mwenye uwezo wa kuziondoa. Mwanadamu hata akikuhurumia hata kusaidia kitu. Haleluya! Haya, makofi kwa Yesu. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. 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 Utukuzwe Baba kwa matendo yako makuu Bwana Yesu. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Unaweza Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Una nguvu Yesu, una uwezo Baba. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yesu, twakuinua. Hey Baba, hey Yahweh, twakuinua. Ah, tuende kwa nani? Ah. Hey Baba, hey Yesu, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, twakuinua. Vigelegele kwa Bwana Yesu, makofi kwa Yesu. Hatuna mwingine sisi wa kumtukuza, ni Mungu tu. Ametutoa mbali. Hey Yahweh, hey Yesu, inua. Hey Baba, hey Yahweh, twakuinua. Hey Yahweh, hey Yahweh, Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Baba, unaweza. Hey Yesu, una nguvu. Hey Baba, hey Yesu, unaweza. Hey Baba, twakupenda. Hey Yesu, hey Baba, hey Yahweh, hey Yahweh, unaweza, una nguvu, unaponya, watakasa. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Baba, hey Yesu, Nani mwingine isipokuwa wewe? Haleluya, haleluya. Haya, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haya, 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 bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Haya, bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Haya, bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Haya, chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Haya, chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheze. Tembea, tembea. Tembea na Yesu, tembea. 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 Ruka, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. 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 Vigelegele. Ah! Una nguvu Bwana Yesu. Unaweza Yesu. Tumepokea kutoka kwako Bwana Yesu. Ah. Ah. Tumepokea kutoka kwako, tumepokea kutoka kwako, tumepokea kutoka kwako, tumepokea. Hey! Oh, tumepokea. Hey! Kwa nguvu. Hey! Yes. Hey! Uzima, amani yote. Hey, hey, hey. Na furaha ya moyoni. Hey.
Ndio kila mmoja anataka avikwe taji.
That's why everyone here should be crowned.
Avikwe taji ya amani, taji ya uzima, taji ya kufanikiwa.
Everyone want to be crowned with peace, the crown of healing, the crown of success.
Lakini je, wasimamia hizi sheria?
But then are you abiding by the laws?
Sheria za uzima hizi zinasema, enyi watu wote, ungameni dhambi zenu na kuacha, maana afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
The laws of life are saying, all people, you confess your sins and you forsake them. Because anyone hiding his sins will never be successful. But anyone confessing them and forsaking them will get the mercies of God.
Wewe wasema ni aibu, askari mvivu.
And you are saying that's shameful. Then how are you a soldier?
Haleluya!
Hallelujah.
Watakaje uzima wa Kristo Yesu?
How do you want the healing to come to you?
Upewe pete za uzima huku kambini na huku, na waficha maovu,
And you want to be crowned with peace this side, and you are hiding evil.
kuungama dhambi waona aibu,
You are confessing sin to you is shameful.
wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi.
You are saying a person like me and a person like me.
Elimu yako si kitu,
So your honor is nothing, and your master's degree is nothing.
master yako si kitu. Utaokolewa maana una masters.
You will not be delivered because of master's degree.
Haleluya!
Hallelujah.
Upate master degree ya kuokoka na dhambi, ya kukimbia dhambi kama Yusufu,
You get a master's degree, but then you have to run away from sin.
si ile ya kusomea hapa ulimwenguni hapa.
Not that one that you are getting from this world here.
Na uchungu ukija unashiriki,
And when bitterness comes, you're partaker in them.
kwa sababu ulienda ng'ambo sijui mara 10, ndio Mungu akupe uzima huu wake Yesu, ndio uombe kwa jina la Yesu, Yesu aje.
Because I've not gone to abroad, I don't know, in Arabia. So that then God gives you life. Then you pray in the name of Jesus and Jesus to come.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Haleluya!
Hallelujah.
Shiriki uovu,
You don't partake in evil.
maana umeokolewa, usimamie maovu haya yasifanyike.
Because you are delivered, that you may be firm, that you may commit this evil.
Sasa kama wewe utayashiriki, je, utaokoa mwingine?
So if you're going to partake in them, then are you going to save another person?
Utaweza kumwambia mwingine hapana?
Will you be able to tell somebody else not to do it?
Sio watasema hata ikiwa askari mwenyewe ndiye afanyaye.
They'll say, even if he's a good soldier and he's doing them.
Kwa Mungu nako ni namna hiyo. Kwa Mungu nako ni namna hiyo.
So to God is also the same.
Usiamke tu una shida naenda kwa pastor akaniombee.
You just don't wake up and say, I'm going to the pastor to be prayed for.
Wataka taji ya uzima, maana mifupa inauma.
Then you want to be crowned with healing because your bones are aching.
Sasa uje tukuombee tuseme Mungu mfikie huyu taji, maana mifupa inauma.
So you are coming here, we pray for you that you may be able to read the healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anaangalia.
God is observing.
Umepiga vita vizuri,
Are you fighting a good fight?
mwendo umemaliza.
Have you completed the journey?
Je, imani umeilinda?
Are you protecting the faith?
Ndio, tunaomba kweli,
Okay, we are praying, all of us.
lakini mhubiri hana uzima wako, yeye hana taji yako.
But then the preacher will not heal you. He doesn't have any crown to give you.
Mungu ndiye mwamuzi.
It is the God who is the decider.
Ndio utaona Mungu anakataa.
That's why you have to do what he wants.
Sasa ndugu wameomba, tumeomba kweli, lakini Mungu amekataa.
So brothers have prayed. We have truly prayed, but then God has refused.
Maana naangalia huyu si askari mwema huyu.
Because he's looking at you, he's not a good soldier.
Jana alishiriki masengenyo pale, na jana ameshiriki chuki pale, na juzi ameshiriki uovu pale.
He's partaking in backbiting, and he partook in hatred there, and the other day he partook in evil things there.
Lakini anasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, wacha nitoe zaka tu, Mungu anirehemu.
And again you are saying a man like me, and a person like me, and a person like me. Let me just give a tithe, and God will give me masses.
Dhabihu yako si kitu.
Your tithe is nothing.
Haleluya!
Hallelujah.
Wacha nipeleke zaka nono.
Let me take a good tithe.
Dhabihu si kitu.
Your tithe is nothing.
Biblia inasema kutii ndio bora kuliko dhabihu.
The Bible is saying obedience is good than giving a tithe.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is good than giving a sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than giving a sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is good than giving a sacrifice.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo hivyo ilivyo.
That's exactly how it is.
Amen.
Amen.